Kwenye Ziwa Victoria mmesikia nyingine, hata Mheshimiwa Rais amezitaja, lakini Mheshimiwa Waziri amezitaja. Tukianza na mkoa wa Kagera, kama mjafika mtafika, wale ambao hamjafika, lakini najua wengine wamefika. Bandari kongwe ni Bukoba, ambayo kwa kweli ilikuwa wakati fulani imefikia inachoka choka, sasa iko kwenye ukarabati wa mwisho mwisho, awamu mbili. Miaka mitatu iliyopita tumemaliza awamu ya kwanza. Mkienda pale mtakuta hata jumba la abiria liko vizuri, na sasa tulikuwa tunamalizia awamu za maofisi. Lakini tuna eneo la bandari ya Kemondo kama mlivyosikia imezungumzwa na Mheshimiwa Waziri. Kemondo ni kati ya bandari kubwa ambazo ziliandaliwa na serikali ya awamu ya kwanza. Waliimba hata toti pale wakati wa Mwalimu Nyerere. Kwa hiyo Kemondo ina reli, ina mstari wa reli mle ndani kwa ajili ya kushusha vifaa kupitia kwenye mabehewa ya reli kama ilivyo bandari ya Musoma. Kwa hiyo ziko mbili kwa upande wa Tanzania na ya tatu ya Mwanza ambazo zilikuwa zinatumia meli zenye reli ndani. Kwa Tanzania ziko tatu. Kwa Uganda tuna Port Bell, lakini tuna Jinja na tuna Kisumu ya Kenya. Kwa hiyo ilikuwa bandari zilizojengwa kwa ushirikiano na ni bandari maalum kwa kutumia hizo meli. Na Kemondo ilikuwa kati ya bandari hizo. Tulikuwa na meli nne zenye reli. Uganda walikuwa wote, kila nchi ilikuwa na meli moja moja. Sisi tulikuwa na meli yetu ya Umoja na wale wakiwa na Kawa, na Kenya walikuwa na kwao, lakini Uganda waliwahi kuongeza ya pili, Kabarega, ambayo ilizama kwenye ajali na baadaye waliibua na iko katika matengenezo. Kwa hiyo ni jambo muhimu sana tunapofufua bandari hizo, mkajua hizo historia. Lakini pia Kemondo ilikuwa ni maarufu kwa mizigo, kwa sababu ile bandari ya Bukoba zaidi sana ilikuwa kwa ajili ya abiria. Kwa Kemondo ndiko meli ya MV Bukoba iliyozama ilipokuwa imetokea na kujaza mizigo, hasa mikungu ya ndizi. Kwa tunataraji Kemondo itakuwa bandari kubwa tena ya mizigo, pamoja na kuwa na reli na kutumia meli hizo za reli kama Umoja na Kawa na Kabarega na nyingine, lakini pia itakuwa inaweza kuwa na mizigo ya kawaida. Kwa sababu kwa sasa hivi hata Bukoba baadhi ya meli za kati na ndogo za binafsi zinaitumia. Kwa mfano, mkifika pale mtakuta kwamba sukari inayotoka Kagera Sugar inatumia bandari hiyo, na kwa kweli meli zikiingia pale wanaita roro in roro out, kama lile gati la Dar es Salaam, maroli yenye sukari yanaingia moja kwa moja kwa rivers. Kwa hiyo inakuwa rahisi. Kwa hiyo hiyo ndo Bukoba na Kemondo, bandari kubwa ambazo ziko upande wa mkoa wa Kagera. Na bandari nyingine upande wa Bukoba, bandari nyingine mkoa wa Kagera mmesikia imetaja Kyamkwikwi, lakini na Magarini. Magarini, taarifa ambayo tayari tumeipata kutoka hapa Mwanza ni kwamba tumeanza tozo rasmi kwa kutumia utaratibu wa kisasa wa vile vifaa vya POS. Vifaa vya POS kama ambavyo vinatumiwa na trafiki maarufu barabarani, unatoza tozo hapo hapo unapata receipt. Na sisi tuna uwezo sasa wa kujua kila inapoingia fedha kwa saa hiyo hiyo, lakini kwa kujumlisha jioni, kila jioni, kila asubuhi, kila wiki na kila mwezi. Kwa tunaongeza uhakika wa mapato ya serikali. Na tunamshukuru meneja upande huu wa Mwanza, bandari za Ziwa Victoria, kwamba katika mpango ule pia wameweza kuwasiliana na viongozi wa wilaya, kwa sababu Watanzania tuwaombe maeneo ambayo hatujazoea hizi taratibu ambazo serikali yenu inaleta, basi ni vizuri tukasikiliza, tukauliza maswali, tukajiunga na serikali ili tuweze kwenda na mwendokasi wa serikali.
Kwamba kama tulizoea kupita kwenye njia ya pembeni, sio njia kuu, yani mchepuko wa bandari bubu, basi twende njia kuu ya bandari halali, kwa sababu hatutabakisha bandari bubu yoyote. Kwa hiyo jambo zuri ni mazoea, na kama alivyotoa maelekezo Mheshimiwa Rais, kama kuna tatizo lolote la gharama, basi sisi tunakuwa tunajadiliana, nitaeleza hapo baadaye, wala hatuna tatizo, kwa sababu la msingi tuhakikishe tunapofanya biashara tunapunguza gharama sisi wenyewe TPA, na kama ni watu wengine pia Marine Services. Tukishapunguza gharama kwa ajili ya kuleta unafuu, basi maana yake tutakuwa na faida kidogo tu kwa ajili ya kuendelea na uwekezaji, kwa ajili ya gawio, na zinazobaki basi tunakuwa na bei ndogo kwa kumwezesha mfanyabiashara na mwananchi kulipa gharama ambazo zinawezekana. Agizo la Rais ni la msingi na liko kwenye nguzo moja muhimu. Biashara hizi sisi tumepewa majukumu haya na kwa kweli hazina ushindani. Kwa hiyo si haki na si sahihi na si sawa kwamba TPA inapanga bei kadiri inavyotaka, lakini inasimamiwa na mamlaka zilizopo. Wakati huo tulizoea SUMATRA, sasa TASAC, lakini wakati mwingine tuweze tukataka kupandisha tu, pamoja na kwamba pia taratibu pia ni za kuwasikiliza, kunakuwa na public hearing, lakini ni vizuri sasa sisi wenyewe ndani tukahakikisha tunapunguza gharama zetu na kuangalia faida ambayo ni kiasi, kwa sababu tumepewa mamlaka hayo ambayo kimsingi hayana ushindani, ni monopoly, ni ya kwetu wenyewe.